Ebana, Waswahili husema muda wako ukifika basi yote yanawezekana, lakini pia ukimwamini Mwenyezi Mungu basi muda wako ukifika yote yanawezekana. Muda wa Harmonize kujulikana Tanzania nzima kama alivyojulikana Diamond Platnumz na kumwamini na kumpa tiketi ya kufika basi mpaka huko nchi za wenzetu, basi ulifika. Lakini pia Costa Titch muda wake ulifika, yote akayafanya, lakini pamoja na hayo ukawa umekwisha. Basi Marioo naye ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii haswa Boomplay. Bana, kama ukijua Marioo ni msanii ambaye ni mdogo na ameokota akina Diamond Platnumz, ameokota akina Harmonize, ameokota wasanii wengi sana akina Linux Njera, amekutana na akina Belle 9, lakini msanii huyu amekuwa akitishia nyadhifa mbalimbali mpaka kule Nigeria amefika. Kama mnakumbukumbu vizuri, kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Mi Amor. Hiyo nyimbo ilifika mpaka Nigeria. Niwape ripoti hii. Nyimbo hiyo ilishafanywa mpaka comedy na Steve Black ambaye ni mmoja kati ya comedian mkubwa sana hapo Nigeria. Diamond Platnumz nyimbo zake nyingi sana zimefanyiwa comedy huko Nigeria. Harmonize nyimbo zake zimefikiwa mpaka wa Nigeria. Mwaka huu wamekuwa wakizicheza nyimbo zake. I'm Single ndo nyimbo iliyomtambulisha huko Nigeria kwa kiasi kikubwa zaidi. Bana, na mengine mengi ambayo nitakuletea katika chaneli yetu. Bana, bye bye for now. Sitakuwa na la ziada.